Kwa saa hii Babu Owino mahali popote kwenye ako atutafute na akuja hapa Jacaranda na Gladys Wanga.
Babu Owino kuja hapa ground.
Gladys Wanga kwenye Gladys Wanga ako, najua wanatuona na wanatusi.
Anakuja. Babu Owino kuja hapa leo.
Gladys wakuja na hao watu wote wakuje, na hata kiongozi wetu wa Kenya, kiongozi wetu wa Kenya Ruto.
Leo hii. Kama hajakuja. Babu Owino kuja hapa. Hatutoki.
Ruto pia akuja aongee na Wakenya, atoke aongee na Wakenya juu tuko na huzuni.
Atoki.
Aite press na atuongeleshe ndio at least tunaweza rudi chini juu tuko na uchungu. No baba, no peace. No baba, no peace.
Ruto atuambie penye Raila ako. Hawakutuambia Raila ni mgonjwa. Saa hizi tunasikia breaking news, baba amekufa. Baba amekufa aje? Babu Owino should come here hapa bunge la wananchi hapa Jacaranda atuelezee yeye ndio kingpin wa Luo now. Akuje.
Osiku. Obi ka wadwa otieno wan ka waywago ng'ato. Wadwa ywago ng'ato nyaka ike.
Mimi kwa majina naitwa Valeria Wuor ama Maureen Nyakwar Ogendo. Au huyo tena naongea, nitaongea kwa Kiswahili na zingine nitachanganyisha hadi na Kijaluo. Hii kifo ya baba imetushtua tena imetuumiza sana. Hatuna amani. Kuanzia asubuhi hatujakula hata maji haijaenda kwa
Kula leo.
Baba hakuwa mgonjwa, hatujaambiwa kama baba ni mgonjwa. Hii ugonjwa yake yenye ameenda India alafu anakufa. Na watu wangapi wanaendanga ama ameenda mara ngapi akirudi? Kama angekuwa mgonjwa, si tungeambiwa wa Kenya, Raila wenu huyu ni mgonjwa, tungemuombea. Na hata kama angekufa tungesema jamani, tuliambiwa Raila ni mgonjwa. Juu venye tulikuwa tunasema, tunaona vitu kwa social media, tunaambiwa Ida anasema Raila ako sawa. Hata tulisikia wakisema Raila atarudi Kenya, Mashujaa Day itampata Kenya. Na siku ya leo Wednesday itolewe kwa kalenda.
Orengo be
Hiyo siku ya Wednesday ikuwe ni holiday yenye inaitwa Raila Odinga. Kitu yenye tumeona leo, huzuni yenye tumepokea leo hii, tumezika wakubwa, lakini leo tumefika mwisho jamani. Tena imetuumiza. Raila ndiye alikuwa anajua wamama wakongwe wako. Raila alikuwa anajua Mkikuyu ni binadamu. Raila alikuwa anajua Mkalenjin ni binadamu. Raila alikuwa anajua Luhya ni binadamu. Raila alikuwa anajua Mkisii ni binadamu. Raila alikuwa anajua Muislamu ni binadamu. Hakuwahi bagua mtu hata na siku moja. Na Raila alikuwa akisikia kama vita iko kwa Kenya, angeweza kubali vita iendelee. Alikuwa anakuja na anaambia Wajaluo akisema Jokanyana moe. Na anatuambia munyamaze. Sasa kwa saa hii Babu Owino mahali popote kwenye ako atutafute na akuja hapa Jacaranda na Gladys Wanga.
Babu Owino kuja hapa ground.
Gladys Wanga kwenye Gladys Wanga ako, najua wanatuona na wanatusi.
Anakuja. Babu Owino kuja hapa leo.
Gladys wakuja na hao watu wote wakuje, na hata kiongozi wetu wa Kenya, kiongozi wetu wa Kenya Ruto.
Leo hii. Kama hajakuja. Babu Owino kuja hapa. Hatutoki.
Ruto pia akuja aongee na Wakenya, atoke aongee na Wakenya juu tuko na huzuni.
Atoki.
Aite press na atuongeleshe ndio at least tunaweza rudi chini juu tuko na uchungu. No baba, no peace. No baba, no peace.
Protest imeisha.
No baba, no peace. Ni uchungu kwangu sana. Mimi baba, nikisikia baba, vile nilisikia baba akikufa, hata kwa saa hii sijakula kitu. Kifo ya baba ni uchungu sana, inaniuma.
Raila Amolo Odinga is no more. Mbona kwa majina mimi ni Mosh Junior, Mosh Wanao Junior, na leo nimekasirika yangu yote, hata siwezi kula vile nilisikia Raila amekufa. Hata kitu. Baba, bado baba ametuacha kama tujarudi South Sudan. Sasa hizi nini baba? Umetufanyia nini?
Kwa majina naitwa Immaculate aka Nyako ama Kanga. I'm from Umoja One Market. Mimi kama mwanabiashara nimeumia sana. Na nasikia uchungu kwa kifo ya baba. Na kama ni ya Mungu apumzike. Na kama ni ya binadamu.
Imetuuma sana sisi wana Embakasi West. Hata kazi hatujafungua, tumefunga, lakini tunataka kujua chanzo cha kifo ni nini na ni nini imemfanya hadi akakufa. Baba ndiye ameleta demokrasi Kenya na kila mtu lazima ahuzunike.
Kwa majina anaitwa Purity Junior. Mimi nimehuzunika sana kwa Raila, kifo cha Raila kama si cha kawaida. Apigane na wao mwenye amemua, apigane naye.
Haya.
Aya Umoja One Market. Wawuotho from Umoja One nyaka ka kwabiro Jacaranda. Lit mane baba ogoya walitwa mang'eny nikech mane wan wawacho niya, one term, one term, one term.
Awinjo mama acha
Nyachich kata kiwuondo wawuondo nyachich. Wach baba nyomiya chich manyoro kata sache pok achiemo nyaka ne piny ru. Pok achiemo. Kawuono en baba kawaida. Nyasaye oket chunye kumoro. To wan joluo, wan jok ma jokadiemo ni broad based. Wane kaka koro wachung', wane kaka koro wachung'. Kik wadog chien. Kaka nyuo puonj wasechopo
Kujeni. Haya, tunyamazeni kidogo. Tunataka tumwone baba, si ndio? Tunataka kila mtu atatoa maoni ya watu watatu hivi, si ndio? Tusikie kila mtu tunatoa organize, alafu tufanye kitu ya maana, si ndio? Tukimwone baba, si ndio? Haya, tuache tupatie usistangu. Mpatie tu time aongee. Unamwona baba aje dadangu?
Mi kwa majina naitwa Faith Akinyi, niko na stoli Umoja Market. Tangu nisikie baba amefariki imeniuma sana, imeniuma. Hata sijui nitafanya aje. Baba, rest in peace, rest in peace baba. Tunakupenda sana baba. Umetuachia nani baba? Nimesikia uchungu, uchungu, uchungu. Baba, rest in peace. Baba alikuwa anatutetea. Baba umekuwa mtetezi wa karibu sana. Sijui nitaanzia wapi.
Dadangu, hii kitu imehudumu watu wa Kenya sasa asubuhi. Watu wa Kenya wana huzuni sana na sasa sema dunia mzima iko na huzuni.
Yes.
Kama wewe, ni nini unasua unakumbuka nayo baba?
Baba na bado amepigania nchi yetu ya Kenya. Hata sikumbuka naweza sema nini, niache nini. Baba amekuwa msaada wa karibu kwa kila mmoja. Naweza sema katika Wakenya wote wamesikitika kwa sababu baba amekuwa mpiganishi wetu.
Yes.
Tulikuwa tunamtarajia hata 2027. Baba umeenda wapi baba?
Asante sana. Tuko hapa na dada yetu mwingine ana mood sana, nasikia kuna uchungu sana timu kama Motive Mtaani. Hebu tukaweze tukasikie ni nini anaongelelea.
Mi kwa majina naitwa Valerie. Mimi baba namkumbuka kwa vitu mingi sana. Juu baba ametupigania kama Wakenya. Tena amepigania nchi yote na hakuwa mtu mwenye ako na ubaguzi. Baba alikuwa hakuwa na ubagua kila mahali. Baba alikuwa anaunganisha kila mahali na kila kabila. Baba hakuwa na ukabila. Na baba alikuwa anaelewa kama kitu inataka kutokelezea vibaya, baba asha notice, anatuambia kama Wakenya. Kama si baba tungekuwa tumeuzwa na tungekuwa tumeisha sisi Wakenya. Na baba alikuwa anajulikana mpaka nje, si Kenya peke yake. Kila mahali baba alikuwa anajulikana, tena alikuwa anatetea watu wake nchi mzima. Sasa baba ametumaliza. Tena tuko na uchungu sana. Asua kama sisi wanadada wa mama, sisi ndio tunazaa. Na baba hakuwa anapenda hata venye watoto wetu walikuwa wanapotea, wanauawa ovyo ovyo. Baba alikuwa anapenda Na baba alikuwa akiongea kila kitu ilikuwa inasimama. Baba tumebaki na shimo kubwa yenye hatujui tutapata wapi tena.
Usilie sistangu, usilie, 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 pole sana, pole. Nani tena angependa kutoa maoni hata karibu sana sistangu.
Pe mwanaume.
Ah, mwanaume mwingine anataka kumwona na baba, at least aotoe maoni kidogo kuhusu baba.
Kuja uongee hapa. Mwanaume asonge mbele.
Aya, sistangu kuja tu. Aya.
Wuok jachien ng'e baba.
Habari zenu.
Salama sana.
Kwa majina naitwa Caroline Adhiambo, natoka Kayole. Nimesikia uchungu. Baba alifanya tukapata kazi mtaani. Sasa hii nimetoka kazi mtaani. Ametusaidia vile alikuwa tunakaa kwa mlango, ametutoa kukaa kwa mlango. Nashukuru baba, hata mali yako Mungu ungeamusha tu baba, angekufa. Baba natutetea ikiwa na shida, baba natutetea ikiwa na nini, baba natutetea. Vita ikuwa, baba nasimama nasema hiyo vita nje. Baba, bei ya unga ikiwa juu, ikiwa na sukari imepanda, kila kitu anashukisha.
Ilikuwa imepanda na shuka. Anashusha.
Baba mali huko, baba tutachekwa. Baba mtajiri wa maneti, baba mtajiri wa maneti, baba nichungie yao, baba ungeamuka, baba ungeamuka, baba ungeamuka, baba nilia, baba nimelia, nimelia hata kuliko mamangu aliyekufa.
Tutakimbilia wapi? Kenya imeisha sasa, hakuna Kenya. Kama kifo si yake amuke.
Baba uko wapi? Baba amuka, baba tusaidie, baba tusaidie, baba tuokoe, kazi itaisha. Sasa umekufa, tutakupata wapi? Baba ungefufuka. Baba chungie mano, baba chungie mano mondo kodwa. Baba uweke chini, baba umesaidia wanawake, baba umetusaidia, tunafanya kazi, baba tutarudi kwa kazi kweli. Baba ungekuwa tu hapo, hata kama yuko president baba, mali umetutoa ni mbali. Baba, kama uko president, mali umetutoa ni mbali. Sasa wenye wanacheka wako, lakini uchungu wenye tuko nayo, tusaidie tuonekanie.
Asante sana dadangu. Sasa tunataka tusikie maoni kutoka mwanaume, atukaweze kupata na atuambie ni nini watu wa Soweto hapa. Tuko Soweto, Soweto tumewaka kabisa. Nataka tukaweze, wacha kwanza tupate huyu kijana wetu, alafu mzee atamalizia tukiongea. Bro, hebu ongea kidogo.
Raila silale.
Angalia tu kamera. Joey.
Kwa majina naitwa Frank kutoka Homa Bay County. Hii kifo ya Raila imetumiza sana na tuko na uchungu sana kama sisi wananchi. Na mimi chenye naweza kumbuka nayo baba amepigania hii Kenya na ametusaidia sisi kama vijana pia. Kitambo tulikuwa tunahangaika katika hii Kenya, lakini baba alitutafutia nafasi kwa serikali. Sasa hivi tunaweza pata kazi kwa serikali. Lakini mimi vile hata ODM alinipromise kunipea tiketi ya MCA. Sasa hii nimeisha. Juu kiongozi wangu amekufa. Sijui nitaenda wapi, sijui nitafanya nini. Baba ameenda ametuacha. Mimi chenye naweza sema, baba rest in peace.
Karibu sana bro. Sawa sawa sawa.
Basi nikiongea, kifo ya baba imetushangaza sana sisi wote wana Soweto. Mimi natoka Siaya County, Mr. Vinodero. Kifo ya Raila imetushangaza sisi wote. Nina uchungu, hata sijaenda kazi asubuhi. Kifo ya baba imenishangaza.